Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 12 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi asubuhi na mapema hii mubashara hapa mezani naanza kuletea gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwanaspoti kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Simba yapata dawa ya Aseki, wenyewe waingia ubaridi huko Dar es Salaam. Okay, hapa tukimwona ni Bernard Morrison, mzee wa kuwakera, ni BM3, huyo anasema kwamba kakomesha. Okay, huyo ni mzee wa kuwakera hapo tukimwona. Oho, striker wa Simba Sports Club, kwanja aliyovuna ni balaa, mashabiki Yanga Sports Club wa mkataa. Okay, hiyo ni inahitaji moyo na busara kuishi na star wa hivi. Okay, hiyo ni nyota wa zamani wa Simba ameweza kutoa huo usia. Okay, na mko nako Dar es Salaam Yanga Africa unasemaje? Sita waipa jeuri Yanga, wakikaza kidogo tu wanatoboa. Okay, au ni sita waipa jeuri Yanga. Yanga visi biashara, bila kusahau katika kombe la FA. Ndo mechi ambayo inakuja kufuatia, itapigwa Februari tarehe 15. Okay, saa 1 kamili kule katika uwanja wa Mkapa. Okay, naam. Katika Premier League leo Jumamosi ni Everton vs Leeds United ambao mtana inge utapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Goodison Park. Okay, uko nako Manchester United inawabeba wote hawa. Okay, hao ni Manchester United inawabeba wote hawa. Okay, na mezani na kuta gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi hiyo ni mwanga wa jamii kama kauli mbiu yake inavyosema katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mbinu sahihi kutatua tatizo la wamachinga. Taarifa pia kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 6. Huko Dr. Mkwele alivyoacha alama afya. Yule Dr. Mwele, okay, Dr. Mwele alivyo acha alama uko afya. Jinsi mabilioni yalivyopigwa, walikuwa wakisafirishwa, polisi yaeleza ilivyokuwa. 10 mbaloni wanaswa na magari ya kifahari na malori. Okay, jinsi mabilioni yalivyopigwa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Serikali vyama kupigania uhai wa Profesa J. Okay, hiyo ni serikali yaweza kupigania uhai wa Profesa J. Huko nako tahadhari ya virusi vipya vya ukimwi. Hiyo ni tahadhari ya virusi vipya vya VVU. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio nakuletea hapa katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wazazi wafichua makubwa kifo cha mtoto hospitalini. Ni wapi mtanange huo kisekeseke utaweza kulipata katika ukurasa wa 3. Kunako TANESCO yasema umeme sasa ni shwari. Hayo ni TANESCO yasema umeme sasa ni shwari. Okay, mageuzi makubwa elimu nchini yaja ni yapi? Taifa na ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Rais Samia amlilia Dr. Mwere, aagiza matibabu kwa Profesa J. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako polisi wakamata bilioni 1.7 zilizoibwa Selcom. Okay, ndio taarifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wako wa 3. Habari Leo ni geuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba katibu mkuu CAF atembelea wenyeji AFCON 2023. Okay, naam. Mguto aitaka Simba itulize pressure. Huyo ni Mguto aitaka Simba itulize pressure. Huko nako mradi wa TFF Kigamboni wanoga. Huo ni mradi wa TFF kule Kigamboni nao wanoga. Okay, hilo ni gazeti lako la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa nakuletea gazeti la Uhuru, Uhuru wanawake ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa ametujuza kwamba Spika Dr. Tulia ahimiza mavazi ya star bungeni. Okay, huyo ni spika wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ameweza kuhimiza mavazi ya staha huko Ndani ya mjengo. Okay, Tanzania nao yavuna mabilioni mauzo ya parachichi huko Ulaya. Naam, neema tele ziara ya Rais Samia nchini Ufaransa. Hivyo Tanzania na Ufaransa sasa ni mkataba sita muhimu kuendeleza uhusiano bayana ya nchi hizo mbili. Yapata mkataba wa mkopo wa masharti nafuu kugharamia miradi ujenzi wa barabara, mabasi yaendayo haraka. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huko nako madaktari bingwa nchini waguswa na kifo cha Dr. Mwele. Okay, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huko nako Rais Samia abeba matibabu ya Profesa J. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuweza kuguswa na kuumwa kwa huyo mbunge wa Chadema, basi ameweza kuguswa hilo swala na kuweza kupeleka mchango wake katika kuhakikisha afya yake na kuwa ni njema zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Manchester United na Manchester City hapatoshi. Hiyo ni michuano ya ligi kuu ya soka la wanawake nchini Uingereza. Kesho inatarajiwa kuendelea kuchezwa ambapo timu za Manchester United na Manchester City zitapambana. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 22. Huko nako Simba kuivaa ASEC kwa macho mawili. Okay, hiyo ni kauli mbiu ya wapa mzuka wadau wa soka. Hiyo ni Simba Sports Club. Lusajo naye avunja rekodi ya Boko. Huyo ni mshambuliaji wa Namungo FC. Huyo ni Lusajo amevunja rekodi ya nahodha wa Simba John Bocco baada ya kufunga mabao 9 katika mzunguko wa kwanza msimu huu akicheza michezo yote 15. Huyo ni Lusajo avunja rekodi ya Boko. Mezani na kutoka gazeti lako la Jamvi la Habari, nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mauaji, matukio uhalifu ya mkosesha Masuni usingizi. Taifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Huku nako mjadala wa hifadhi Ngorongoro bungeni, Lusinde, hali ya sasa haiwezekani kuchanganya watu na hifadhi, hivyo ashauri serikali kusaidia wanaotaka kuhama kwa hiari wapate maeneo mengine, wasiotaka wasubiri sheria irekebishwe ili waondoke kwa mujibu wa sheria. Hivyo ataja misaada inayotolewa na NCAA kwa wakazi hao ni sababu ya watu kuongezeka. Asema hali ya wananchi hifadhi humo ni mbaya na wapo hatarini. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Uko nako namna mtandao wezi ulivyo kwapua bilioni 2.1 huko Selcom, wakamatwa wakiwa na fedha taslimu za milioni na mali yakiwemo magari. Okay, hivyo mtuhumiwa atelekeza dhahabu ya milioni 1,147. Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Tanzania yaporomoka viwango vya FIFA. Hiyo ni Tanzania yaporomoka viwango vya FIFA. Huko nako mwenyekiti Simba, ushindi ni uhakika kesho. Huyo ni mwenyekiti wa Simba ameweza kujimwambafai na kusema ushindi ni uhakika kesho dhidi ya hao wapinzani wao Athens. Okay, Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndo gazeti lako la siku ya leo hapa siku ya Jumamosi hii. Katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba polisi yakamata bilioni 2 za wizi. Kwenye habari inasema waandishi wanusurika kibano kuswekwa polisi. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16. Hapa anasema alipo Ndugai siri nzito, huyu hayupo bungeni wala haonekani jimboni kwake. Katibu wa bunge afunguka Mweka asema mwacheni mume wangu apumzike. Okay, alipo Ndugai imekuwa ni siri nzito. Utaifanya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Usioyajua kesi ya Mbowe na wenzake, baadhi ya makamanda CCM Huchangia fedha kusaidia kesi. Wanaofika kotini hupata chakula cha mchana. Mbowe hupewa heshima ya aina yake anapoingia na kutoka mahakamani. Taarifa nayo pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Okay, mume na mkewe mbaroni kwa mauaji ni wapi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Mume na mke mbaroni kwa mauaji. Raia Mwema, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba Wayne Rooney anasema nilihofia pombe ingeniua. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 18. Huko yako Chelsea vs Pyramids, bingwa wa dunia kujulikana leo. Naam, huku nako Dickson Job wa Yanga kitanzini asimamishwa michezo mitatu, Manara Bumbuli wapigwa faini. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Huko nako Bernard Morrison Beni mzee wa kuwakera aomba msamaha Simba Sports Club. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Huko nako serikali sasa kugharimu matibabu ya Profesa J. Naam. Huku nako benki ya beki wa zamani wa Dar es Salaam Yanga African Stars afariki dunia. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Beki wa zamani wa Dar es Salaam Yanga African afariki dunia. Okay, hapa nakuletea gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba polisi yatakiwa kuangalia namna ya kutoa vibali mabasi kusafiri usiku. Kunako wezi watumia siku 19 kuchota bilioni 2 Selcom. Ni baada ya wakala kuchezea mfumo wa Selcom Pay na kuanza kuchota mabilioni fedha taslimu zaidi ya milioni 900 za kamatwa pamoja na magari yaliyonunuliwa na watuhumiwa 10 wapandishwa kizimbani kwa tuhuma za kuhusika na wizi huo. Taarifa yenyewe kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako Zungu wapita unaibu spika kwa asilimia 98 kula za ndio. Okay, huko nako polisi Mbeya yanasa dhahabu ya milioni 151, mtuhumiwa naye atoweka. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Wamachinga Iringa waeleza chanzo mgogoro na meya, wamtaja kama kikwazo cha wao kupata eneo rafiki kwa biashara zao. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, hiyo ni wana Wamachinga. Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na kwamba beki wa Yanga Job apigwa faini afungiwa mechi 3. Huyo ni beki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Huko nako Mo aweka Simba milioni 200 waifunge ASEC. Huyo ni Mo Dewji aweka hapo mezani milioni 200 ili Simba Sports Club waweze kutikiza nyavu za ASEC. Huko nako beki Sonso atangulia mbele za haki. Huyo ni beki Sonso, huyo ni beki wa zamani wa Dar es Salaam Yanga African atangulia mbele za haki. Huko nako anasema kwamba miwani ya Diamond bei yake hatari. Okay, miwani ya huyo msanii nguli kabisa kutoka nchini Tanzania, huyo ni Diamond Platnumz, kuwa miwani yake bei ni ghali sana. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote hapa nchini Tanzania kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa, unakuwa ni wa kwanza kupata hivi vichwa vya habari. Basi nikutakia weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.